Usimamizi usioridhisha wa kadi za kutengeneza vitambulisho vya taifa, thamani ya shilingi bilioni 3.399. Mnamo tarehe 31 Aprili 2011, NIDA iliingia mkataba na Iris Corporation Berhad ya Malaysia kwa ununuzi wa bidhaa na vifaa vya kutekeleza mfumo wa kadi za taifa kwa kutumia teknolojia ya kisasa kwa gharama ya dola za Marekani milioni 1,149,956,303. Muda wa mkataba uliisha tokea tarehe 14 Machi 2011, miaka mitatu nyuma, bila kuongezwa muda huo. Ukaguzi wangu wa mkataba huu umebaini kuwa kulikuwa na makubaliano ya kusambaza kadi ya milioni 25 mpaka kipindi cha ukaguzi, yaani Novemba 2020. Nilibaini kwamba msambazaji aliwasilisha kadi 13,735,728 tu. Aidha, uchambuzi wangu ulibaini kwamba kati ya kadi zilizowasilishwa, NIDA imetumia kadi milioni 6,184,015 kutengeneza vitambulisho vya taifa na kubakiza kadi milioni 584,257 zikiwa hazijatumika. Hata hivyo, nimebaini kwamba kati ya kadi milioni 584,257 zilizobakia ni kadi milioni 4,657,500 tu ndizo zilikuwa zimehifadhiwa kwenye bohari kuu, huku kadi 426,757 zenye thamani ya shilingi bilioni 3.399 zikiwa zimeharibika na zifai kwenye matumizi ya kutengeneza vitambulisho vya taifa. Licha management ya NIDA kueleza kuwa imetuma barua kwenda kwa mkandarasi ili afanye usuluhishi wa kadi zilizoonekana na matatizo kubadilisha na kadi mpya, ni maoni yangu kuwa kuna hatari ya NIDA kupata hasara ikiwa Iris atashindwa kubadilisha kadi hizo ambazo hazifai kutokana na kukosekana kwa mkataba halali. Mkataba umeshaisha, unamdai lakini mkataba haupo. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba asikubali kulipa, tukapata hasara ya shilingi bilioni 3.399. Wakala.